Yes bwana, naitwa Ninja la Kibembe, au sio? Unaweza ukaniita Red Ninja, unakuwa haujakosea kabisa. Niko na Mr. Israeli, msanii kutoka Serious Gospel, anafanya vizuri sana na leo tunakwenda kumuoji. Tumemkuta yuko location, anashuti bonge moja la ngoma, ngoma la upako, ngoma linalobariki. Sasa keep on watching hichi kinachoendelea hapa ili upate mambo mengi kutoka kwa Mr. Israeli, au sio? We go kama kawa, mziki mnene.
Kama kawaida. Tamu sana. Target yangu ni kwamba tu message ifikie watu ya na Mungu atukuke.
Naam. Aha.
Yes.
Baada ya kusikia ngoma moja ambayo inafahamika kama Ushindi ni Lazima, ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana, lakini watu mle ndani walilalamika sana na kusema mbona sasa wameimba tofauti kidogo na tulivyowazoea. Hivi nini haswa ambacho kilitokea kule studio?
Ya nafikiri kwamba kila kitu kinategemeana na ubora wake.
Naam.
Ya kwa pale tuseme tu sio kana kwamba mix ingekuwa sawa, ni jinsi gani watu wametuzoea kwa melody fulani. So tulivyotaka kuchanganya melody watu wakawa hawakutuelewa kabisa, lakini inaeleweka kwa watu wengine.
Okay.
Yes.
Okay, tutarajie lini? Maana tumezoea kuona unafanya mziki wa kundi lako, lakini pia kuna kundi lingine ambalo sijakariri jina unafanya kule pia. Tutegemee lini kufanya kolabo za nje na wasanii wa nje kama tunavyojua?
Yes, kwa mwaka huu tuna kolabo nyingi sana na wasanii wakubwa wa nje.
Naam.
Yes, nafikiri kwamba muda si mrefu tutalitangaza public, watu watajua ni akina nani tutafanya nao kolabo, so hiyo isiwape tabu sana.
Umekuja na kasi sana, ni moja kati ya msanii anayeimba gospel kufahamika kwa mazingira yetu ya kambi, au sio? Na umefanya vizuri sana. Nini siri yako ambayo iko behind you?
Yes, kwa siri yangu mimi ni kwamba siri yangu naijua mwenyewe, ila sio mpaka niweke public.
Ndio.
Yes, lakini namtegemea Mungu kwanza.
Ndio.
Yes.
Tumezoea kukuona unafanya kazi na mtu anayefahamika kama Director Zix. Leo uko na Tolo. Nini ambacho kinaendelea?
Yes, ni kwamba sisi hatufanyi kazi kwa kukariri. Yes, sisi tunaangalia jinsi gani tunavyojipush na tunabadili hata na madirector.
Ndio.
Sisi sio kana kwamba tulikuwa kwa Zix ndio tutaishi milele. Sisi tunabadili badili madirector kwa kuangalia tofauti ya ubora. Si unajua wimbo mwaka mwingine tena tulifanya kazi na Spy, lakini leo pigana hii hapa tunafanya na Tolo. Yes, kitu kama na hicho.
Na kwa nini sasa hamjafanya hizi kazi na director yule pale, mmeamua kubadilisha? Kwa sababu yule tunavyozoea ni mtu ambaye mlikuwa mnafanya naye kazi kwa muda mrefu sana, lakini tumeona imekuwa ghafla tu umekuja kufanya kazi na director Tolo mara Spy. Labda kuna utata wowote ungeweka wazi watu wajue.
Yes, nafikiri kwamba pale hamna utata wowote ule, lakini ni kwamba tu ni tunaangalia ubora, sio kana kwamba hajui kazi, kazi anaijua, na sio kana kwamba hii ndo tulivyofanya na yeye ushindi lazima ndo mwisho.
Naam. Ndio. Yes.
Ni bado tutafanya kazi na yeye muda si mrefu. Ya, ni kwamba tu tunabadili badili tu maana ni madirector kuangalia maubora. Yes, hamna lolote kabisa kana kwamba eti tumeangalia eti kule hamna chochote. Ndiyo kazi anajua, lakini bado tunafanya nini?
Na
Tunajaribu jaribu madirector tuangalie ubora uko sehemu gani.
okay, moja kati ya vitu ambavyo nilisema nikikutana na wewe nitakuuliza ni pamoja na swali hili hapa.
Yes.
Watu wanataka kujua, je, unaandikiwa nyimbo au unaandika mwenyewe na kama unaandika mwenyewe unaweza kuhandle vipi ili swala la kuwa na wasanii wote alafu unawagea verse wote wanaimba?
Yes, mimi niseme tu Mungu kiupande wangu amenifunga kivyangu sana, kwa sababu kutunga ni kama vile ni kitu Mungu ameniumba nacho.
Ndio.
So chochote ninachokifikiri mimi huwa nakifanya kuwa wimbo. Yes, nafikiri kwamba hivyo ndivyo nilivyo. Yes.
Kwa hiyo tuseme wewe ndio unaandika nyimbo hizi.
Nyimbo naandika mimi.
Na kitu kingine kimoja ni kwamba watu wanasema mambo mengi, bwana yule ndo mke wake. Kila video, kila picha inapopita wanasema huyu sasa ndo mke wake. Hivi ni kweli unaimba na mke wako kwenye kundi moja?
Yes, nafanya kazi na mke wangu.
Na kwa nini ulifanya hivyo?
Unajua katika hii huduma ni mengi tunakutana nayo. So katika vitu ambavyo vinarudisha watu nyuma pamoja ni wanawake. Na mimi sasa hivi nina mke wangu, lazima nifanye kazi na mke wangu. Yes.
Okay, unawashauri nini sasa wale watu ambao unaimba nao, crew yako yani unafanya nao kazi? Nini hasa ushauri wako kwao?
Ushauri wangu kwao ni kwamba waniige mimi. Yes, waniige mimi kupitia Yesu Kristo.
Ndio.
Yes, nafikiri kwamba hapa tuko shuleni. Serious Gospel sisi tunalifanya kuwa kama shule. Yes. So kama Serious Gospel ni shule, mimi ni mwalimu.
Naam.
Natakiwa zile tabia zangu fulani fulani waziige, kwa sababu ziwasaidie hata na wenyewe katika hatua zao za kuishi kiroho, za kuishi vizuri na Mungu. Yes.
Oh, tumezoea kuona makundi mengi yakiwa na wasanii wa kiume na wa kike. Pale katikati huwa kunatokea mimba mimba zile, ujauzito na mambo mengine. Sasa leo ningetaka uliweke wazi kwamba haitokaa itokee kwenye kundi yako swala kama hilo la ujauzito na kuvuruga kabisa kundi.
Unajua ni kwamba siwezi nikasema hivyo kwenye media kwa sababu baada ya maisha yako kuna maisha mengine.
Ndio.
So siwezi nikasema kwenye media kana kwamba eti kwenye serious watu watafikia kuoana. Inawezekana wakapendana, wataoana lazima. Hiyo ipo. Lakini sio kana kwamba niseme haitowezekana serious gospel kufanya nani au kuoana. Ah ah, unajua hayo masuala ya kuoa na kuolewa ni vitu ambavyo viko sirini, ni masuala ya Mungu peke yake.
Ndio.
Yes.
Unajua we ni mtu mzima. Sasa hivi mtu akikuangalia atasema we tayari una mtoto, una mke. Kwa hiyo wewe ni mmoja kati ya mtu mzima ambaye upo kwenye kundi la Serious Gospel.
Yes.
Ni msichana gani ambaye labda aishatoka kwenye kundi lako na aishatoka akaja kuchukua shauri kwako kwamba bwana, mimi nampenda yule kaka fulani, nahitaji tuwe naye, ni wa kwaya yako lakini ni wa grupu lako hili hili?
Kwanza sisi tunavyoishigi, tunaishigi kama kaka na dada.
Ndio.
Na hiyo haiwezi kutokea. Labda
Swala la kupendana.
Kupendana, kuna kupendana na kupendana. Sijui ni kupendana unakosema ni kwa
Mimi nasema kule kupendana, yani mtu anampenda fulani na wanataka wawe wapenzi. Unajua kwenye mapenzi ndo kunatokea ndoa, eh?
Inawezekana, lakini sio kila mapenzi inatuma watu wawe wafanye ndoa au waunganishwe kuwa kitu kimoja. Kuna mapenzi mengine ni ya wachezeane afu baadaye waachane. So vitu kama na hivyo kwa sisi hiyo haipo kabisa.
Okay, kwa pale hawachezewi.
Ai, sidhani kwa sababu yes, nafikiri kwamba sidhani kama inawezekana.
Wewe ni mtu ambaye ni moja kati ya mtu ambaye una saizi kuna DM nyingi kwenye simu yako, right? Ni umeshaandikiwa na wasichana wangapi kusema wewe kaka nakupenda na nini na nini, achana na mke wako tufanye kazi?
Ah, ananifurahisha sana. Nafikiri kwamba hivi ni vitu vya inbox, sio mpaka niviseme public watu wajue.
Lakini Wanakuandikia.
Ah, hawaniandikii.
Hawakuandikii?
Yes.
Hao mambo kwa nini hawe inbox tusiongee hapa watu wajue?
Ah, unajua kuna vitu vya mimi na wewe, lakini hivi tunavyosema hapa ni vya kwangu na mimi na wale. So sio lazima nikuambie vitu vyote wazi hapa afu tukae tuna nanili.
Okay, sasa watu wangetaka kujua nyimbo ambayo tunashuti leo imeandikwa na nani?
Yes. Huu wimbo umefanywa na mimi. Yes.
Hajakusaidia wife?
Hamna, hapana.
Hajafanya kitu chochote.
Wimbo umefanywa na nini na mimi kutokana na kuna vitu ambavyo havikuenda sawa na kuna vitu ambavyo watu wengine vinawapitia ambavyo si vizuri kabisa, ukiviona at least vinaumiza sana.
Ndio.
Mtu wa karibu yako ndo tena anakuwa mtu ambaye anakusemea vitu vibaya, mtu wa karibu wako kuliko kukuchungia siri, anavifanya kuwa public na kutangazia vitu vibaya ambavyo wewe kabisa tuzani kama unaweza ukawa navyo. Yani ndo wimbo huo unahusiana na mambo kama hayo.
Nataka umalizie, yani neno la mwisho kwa watu ambao wanafuatilia kazi zenu.
Ni kwamba tuambatane tu kitu kimoja. Kila hatua inategemeana na jinsi gani mnavyojifunga na kuwa kitu kimoja. So nitakachokiomba tu kwa watu wote tushikamane, wazidi kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya YouTube Serious Gospel. Bado ni mambo mengi sana ambayo yanakuja. I say, nafikiri kwamba injili itasonga mbele na mambo mengi yako kwa ajili yao.
Na Mungu atubariki.
Yes, na Yesu atubariki.
Bwana, huyo hapa Ninja la Kibembe, unaweza ukaniita Red Ninja, unakuwa haujakosea. Hilo ni jina langu ambalo natumia kwenye kazi. Behind the camera tuko na mtu mzima Idi. Huyu hapa ni Israeli, CEO kutoka Serious Gospel. Sina la ziada katika muda huu, au sio? Unasemaje mzee? Tuendelee au?
Tunashukuru kwa hayo.
Okay.